Mwanamichezo, hivi ndivyo namna hali ilivyo nje ya dimba la CCM Liti hapa Singida, ambapo leo majira saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki kunapigwa mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo wenyeji Singida Big Stars wanawakaribisha Young Africans kwenye mchezo huo, na kama unavyoona tayari mashabiki wameanza kujitokeza na bahati nzuri utaratibu wa kuingia ndani ni mzuri na watu wakifika wanaingia moja kwa moja, lakini hivi ndivyo namna ambavyo hali ilivyo tayari nje ya dimba la Liti hapa mkoani Singida. Mashabiki wameanza kujitokeza kwa wingi na kunaanza kupendeza, kijani na njano zikiwa zinatawala nje ya uwanja, na ndani pia tayari watu wameshaanza kupata nafasi za kukaa kwa ajili ya kushuhudia mbungi kubwa la ligi kuu Tanzania Bara. Na hao ni wanamichezo ambao wako nje ya dimba la CCM Liti hapa Singida. Nafikiri tunataka tuzungumza na bana kwema.
Ase mambo vipi?
Kwema.
Safi, habari?
Shwari.
Fresh kabisa.
Bana, muda mchache umesalia kwenda kuwatazama wananchi dhidi ya Singida. Kwanza umevaa jezi
Mimi ndo Big Stars. Japokuwa ni mimi mwananchi lakini nyumbani kwanza. Sawa, nyumbani kwanza.
Bana kweli wewe umekuja naye
Kama kawaida. Si nyumbani kwanza bosi.
Kwa mwananchi lakini Singida kwanza.
Singida kwanza. Uhaya kwanza, uhaya kwanza.
Mnatokaje?
Hapa lazima tuwakalishe ndugu zetu walituweka da 4 4-1, lakini hapa hawatoki. Kwa Liti hatoki mtu. Kama vile tunaweka 2 bila.
Ngapi?
Basi
Mbili mmeweza mchezo.
Bruno na Kagere.
mbili tumaliza.
Bruno na Kagere.
Bruno Gomez basi amemaliza mchezo.
Na Kagere kama kawaida.
Sawa, hongereni sana kaka wema.
Kwema kabisa.
Salama. Bwana, tumebakiza muda mchache sana kwenda kutazama mchezo, kushuhudia kile ambacho Yanga anaweza kufanya na Singida anaweza kufanya.
Salama kabisa.
Matumaini yako yakoje?
Ni kwamba sisi tunakwenda kuchukua pointi tatu muhimu. Hapo wanakufa tatu, hatuna mambo mengi, ili ni tawi letu, lakini leo wanakaa.
Wenye Singida yao wanasema wanashinda mbili.
Wao wenyewe ni Yanga lakini wanajishaua tu. Yanga kushinda.
Wanajifanyaje?
Wao wenyewe ni Yanga wanajishaua tu. Kwa hiyo tunakwenda kushinda pointi tatu muhimu, tunakaa kileleni. Watu wanaosema wanakufa kiume kila siku wanakufa kiume. Sisi hapa pointi tatu muhimu, tunachukua kombe na tupo hatua hii sasa hivi tunashika hivi tupo nusu. Tukishika hivi tupo nusu wananchi. Timu ziko 4 Afrika. Kwa hiyo wananchi tunachukua pointi tatu muhimu hapa. Nabi mitano tena.
Mimi nikupe nafasi unipangie kikosi ambacho wewe unatamani kianze.
Kwa mimi lakini ingawa tuna mechi, lakini kwa uelewa wangu na experience nilionayo kwenye football, kandanda, mpira wa miguu, mimi namba 1 lazima awe yule yule Mdaka Mishale. Namba 2 tutamwanzisha hapo fullback ya kulia, labidi aanze baada ya kuwa wale wamecheza kule, inabidi hawa tuanze nao sasa. Juma aanze, Shabani Juma, Lomalisa mwaga maji.
Waziri wa maji wanamuita.
Alafu 4 na 5 hapa tutamsogeza 4 na 5 hapa inabidi Mwamnyeto awepo captain kama captain. Alafu tunamweka Mzanzibari mzee wa sliding, anapita uvunguni anachukua mali. Namba 6 hapa mbele tunamsogeza mtu ambaye ni wakazi pia. Maana na yaweza kuwa nani asiwepo leo mchezaji wetu huyu Mkongo kwa sababu ya injury, Litombo mzee.
Yaani Kibanga. Yuko pale Dr. Aliaucho, yuko Mudathiri Yahya
Basi hapo tunamweka Aucho. Alafu dimba kubwa pale ya haya mwenyewe anazunguka. Alafu winga za zote kulia na kushoto tunamwaga watu wanaokimbia. Kuna Mkoko, tuna nani? Tuna Kisinda, Jesus Moloko, Yesu wa Kongo.
na Jesus Moloko.
Pale kuna Mayele top striker, tuna Msonda. Sababu Zizi huyo mwenyewe unajua kabisa kwamba baada ya hapo sababu zake waga ni za kumaliza kazi.
Kia chezi. Ki Stefan.
Aziz Ki msuli ule mwili jumba anamaliza kazi, mambo yanamaliza chuma.
Kila mtu anacheza.
Chuma si unaijua na kwa iko vipi?
Wewe nawe kama Azizi.
Si unaona huu mzigo umekata.
Kila mtu anacheza hii timu.
Kwa hiyo uhakika wa kutetema upo.
Okay.
Kila mtu
Sasa hivi salamu yetu iko hivi.
Kama yeye.
Tuko nusu, tuko nusu, tuko nusu.
Nashika viuno. Nusu.
Tuko nusu, tuko nusu.
Na warobo wanafanyaje?
Warobo sasa si mambo ya maharage hayo.
sasa hivi hata ukienda dukani unaagiza tu.
Robo
Nipe Yanga unapewa nusu.
Hebu sogea hapo tuzungumze.
Ukisema nipe Simba unapewa robo. Sasa hivi uhakika tu, si unajua?
Ukisema nipe Yanga.
Ukisema nipe Yanga ni nusu hiyo. Ukisema nipe Simba robo, wanasema amekufa kiume, hiyo haipo hiyo.
Wengi wanasema mchezo unaisha tatu, wengine mbili. Kwako ngapi?
Sisi tumekuja kuhakikisha, unajua hii mechi ya leo sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha na kuthibitisha kwamba Yanga bingwa 2022 2023. Kwa hiyo yani hii mechi, yani iwe goli moja iwe goli ngapi, yani kwamba mechi imeisha. Yani kwamba sisi tunacheza mechi tunamaliza Dodoma Jiji tunamtangaza ubingwa. Kwamba yani hii mechi sisi tupo kwa ajili ya, si unajua unapocheza kibingwa hautaji papara kwamba sijui tunataka goli 7 sijui ngapi. Ndio maana umeona watu yaliwashinda.
Umeona tunampiga mtu goli 2 kule, hapa tumekuja tuna relax. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kibingwa kwamba yani point 3 ndio tunazohitaji sisi.
Sawa. Bana, hongera sana, kila lenye heri kuelekea mchezo hii ya kwako hii.
Basi inshallah shehe.
Mkashinde.
Ya inshallah.
Sawa, tumalize bwana ndugu yangu kwema.
Kwema kabisa.
Heri.
Heri kabisa shehe.
Salama.
Salama kabisa.
Kinyonge.
Ah, sio kinyonge boss, sio kinyonge. Tumekuja kuchukua pointi 3 hapa. Maana tukimpiga uzi zinakuwa 71. Tunamsubiria Dodoma Jiji pale Chamanzi tunampiga zinakuwa 74. Tayari si mabingwa shehe, si mabingwa tayari kuanzia leo.
Miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wa Yanga mnakitaja sana ni kutoa ubingwa, na kuna namna kama mmejihakikishia.
Tayari ubingwa wa kwetu shehe, wewe unaona wenzetu makorokoro wale wameshaachia nafasi. Jana wamerukaruka, wamesare kiume kule na Ngwanda. Kule Lindi kule. Kwa hiyo si mabingwa, si mabingwa. Kwa maana hiyo leo hii anze Diarra pale. Kibwana Shomari mweke namba 2 huku, tia namba 3 Lomalisa, namba 4 mtie Mwamnyeto, 5 mtie Dickson Job, 6 anze Mdasiri pale.
Squad lako hilo.
Alafu 7 acheze Jezi Morocco, 8 akae pale Aucho. 9 mzee mwenyewe. Hey bwana eh. Alafu yuko hivi. 10 taanza na Aziz Ki. 11 unamweka Kisinda kule. Mambo mengine Morrison atakuja kumalizia kipindi cha pili maana uhakika.
Mmeshinda game.
Tumeshashinda mpaka sasa hivi brother.
Sawa bana, hongera sana na nenda katizame mchezo.
3-0. Asante sana.
Kila lenye heri. Hawa ni mashabiki wa Young Africans na hivi ndivyo namna ambavyo hali ilivyo nje ya dimba la CCM Liti. Hapa ni Singida. Tumebakisha muda mchache kuelekea mchezo husika ligi kuu ya NBC, Singida Big Stars dhidi ya Young Africans. Usituache, kaa na sisi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!